BMG pamoja daima.
Vifo vya vitokanavyo na uzazi, vifo vya watoto wachanga, vifo vya watoto chini ya miaka 5 havikubaliki. Tushirikiane kwa pamoja kuvitokomeza.
Mradi wetu huu unafanyika katika wilaya mbili ambayo ni wilaya ya Geita, Geita DC na Nyang'hwale. Na katika kufikia azima hiyo ya kupunguza vifo vya mama na mtoto, tunatekeleza mambo mengi, lakini nitataja tu machache ambayo tunadhani yanaweza kuchangia kupunguza vifo vya mama, vifo vitokanavyo na uzazi, lakini pia vifo vya watoto chini ya miaka 5. Kwanza, tunaboresha huduma za afya ya uzazi na mama wajawazito kwa kuunganisha huduma ya maji, usafi na lishe. Lakini vile vile tunaboresha huduma ya afya ya mama mjamzito na watoto wachanga. Lakini vile vile tunafanya jitihada ya kuchochea utawala bora na uwajibikaji wa serikali katika ngazi zote ili kuongeza mwitikio wa jamii katika huduma hizo za mama na mtoto. Kwa hiyo ili kufikia azma hiyo, mradi wetu wa AMREF umefanya mambo yafuatayo. Kwanza, kujenga uwezo kwa watumishi wa afya ngazi zote, dispensary na vituo vya afya, ikiwa ni pamoja na kutoa mafunzo ya aina mbalimbali kuwawezesha kufanya kazi zao vizuri, lakini vile vile kujenga uwezo kwa wahudumu wa afya ngazi ya jamii ili waweze kutembelea jamii zao na kusaidia kuchangia msukumo wa kupunguza vifo hivyo vya mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5. Lakini vile vile katika kufikia azma hiyo, shirika letu la AMREF linajenga vyumba vya upasuaji vinne kwa maana ya theater, na ni theater mbili kila wilaya. Theater mbili wilaya ya Nyang'hwale na theater mbili wilaya ya Geita vijijini. Mpaka kufikia leo ujenzi huo uko katika hatua mbalimbali. Kwa mfano kwa Nyang'hwale wako katika hatua ya finishing kwa maana ya umaliziaji. Lakini vile vile mradi unakarabati zahanati 8, 4 katika kila wilaya, kuziwezesha kutoa huduma bora zaidi, huduma ya mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5. Lakini vile vile kuziwekea ziwe na uwezo wa kupata maji safi wakati wote. Kwa hiyo kwa kifupi, hayo ni mambo machache ambayo tunafanya ili kufikia azma hiyo ya kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na vifo vya watoto chini ya miaka 5. Sasa nini lengo la kuwa hapa leo hii? Lengo la kuwa hapa leo hii ni katika kutimiza azma hiyo hiyo tu, kujengea uwezo wa wahudumu wa afya wa vijiji ili waweze kutoa huduma zao vizuri na kuweza kufikia wananchi au jamii kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo shirika letu la AMREF limenunua baskeli kwa wahudumu wote wa wilaya mbili ya Geita na wilaya ya Nyang'hwale. Kila mtu atapata baskeli yake moja mpya aina ya Phoenix ili aweze kutembelea jamii na kutimiza majukumu yake kama inavyotakiwa. Kwa hiyo ni matumaini yangu kuwa baada ya kupata nyenzo hii wataweza kutimiza majukumu yao vizuri. Pamoja na kutoa baskeli leo, lakini tulishatoa vifaa vingine huko nyuma. Tumewapa gumboot, tumewapa raincoat, tumewapa register book, lakini vile vile tuko mbioni kuwaletea na begi la kuwawezesha kubeba vitendea kazi vyao ili waweze kuzungukia jamii kwa urahisi na kutoa huduma inayostahili.
Wameifadhili kata yangu hii kukarabati wodi ya kina mama takriban milioni 300, maana walizotoa ni milioni 294, 999 na 900. Ndio maana nimesema ni milioni 300. Asanteni sana.
Mimi niseme AMREF nashukuruni sana kwa kazi hii nzuri ambayo leo hii mnaifanya ya kukabidhi baiskeli hizi kwa watendaji ambao watakwenda kufanya kazi ya kijamii huko kwenye huduma za afya. Wenzetu hao wanatumia mabilioni ya fedha kwa ajili ya kununua vifaa hivi. Kwa hivyo ni ushauri wangu kwa wale ambao watakabidhiwa baiskeli hizi, Wakazitunze ili zifanye kazi ile iliyokusudiwa, wakawe waangalifu, lakini pia wakatekeleze yale ambayo ndio makusudi ya kukabidhiwa baiskeli hizi.
Wale wahudumu ambao mnarahisishiwa kazi kwa kupewa vitendea kazi, hebu nendeni mkatende haki, hebu nendeni mkawafikie wakina mama, mkawasaidie ili kweli azma na lengo la uwekezaji huu ambao wenzetu wanafanya waweze wananchi kuzisikia hadi huko vijijini. Tusije tukakuta baskeli hizi wakina baba mmezipaki kwenye kahawa, badala kwenda kuhudumia, eti baskeli hizi iko kwenye kahawa tangu asubuhi mpaka jioni. Lengo litakuwa halijatimia, tutakuwa hatujawatendea wananchi wetu haki, na wale waliotufadhili watatushangaa. Hivi tunataka tuhakikishe kwamba asiwepo hata mama mmoja atakayepoteza maisha yake katika wilaya yetu eti kwa sababu amekosa huduma. Kwa sababu tumepata vitendea kazi, tutakwenda kuwahudumia ndugu zetu, na hivi tuhakikishe kwamba katika wilaya zetu hizi mbili zilizopata bahati ya mradi huu mzuri na mkubwa, basi vifo vya kina mama na watoto viwe historia. Hii ndiyo itakuwa njia kubwa ya kuhakikisha kwamba tumewatendea haki Watanzania wetu na tumejitendea haki sisi wenyewe. Pia niishukuru serikali ya Canada kwamba kwa msaada huu ambao imetoa, hivi maisha ya watoto yataenda kupona, vinginevyo yangeweza yakaharibika. Matumizi mazuri ya rasilimali tunazopata, vituo vya afya vinavyoboreshwa, mafunzo ambayo yanapatikana na vitendea kazi hivi, tukiyatumia vizuri, uko uwezekano mkubwa wa huduma hii na misaada hii kuongezeka.
Kwa majina naitwa Andrea Kula, ni mhudumu wa afya ngazi ya kijiji cha Ikangala. Nimefurahi sana kupokea baiskeli kwa maana baiskeli imeweza kutusaidia kwenye swala zima la kuhudumia jamii, maana imerahisisha usafiri. Mwanzo tulikuwa tunapata shida ya usafiri, sababu ilikuwa ni shida kutoka kaya moja kwenda kaya nyingine. Naomba tu mradi utuboreshe, walau tupate mafao kidogo ya kuweza kutusaidia, kwa sababu hii kazi ni wito, haihitaji mshahara, lakini tunaomba shirika litusaidie kwa namna moja ama nyingine.
Mimi kwa jina naitwa Asteria Romani, ni mhudumu wa ngazi ya jamii kijiji cha Busengwa. Kwa kweli najisikia vizuri sana, naona nafurahi sana, natoa shukurani kwa shirika la AMREF kwa kutusaidia usafiri. Kwa kweli tulikuwa tunahangaika sana juu ya usafiri. Nashukuru sana kwa zawadi hii ya pekee ambayo itatuwezesha kufanya kazi, kuturahisishia kutembea hadi kuwafikia walengwa wetu. Na pia naomba walengwa wetu pia watupe ushirikiano tunapowaelekeza, mfano kwenda kujifungulia hospitali, watupe ushirikiano kweli wakajifungulia hospitali. Tunapowaelekeza kuhusu mchanganyiko wa lishe bora, kweli wafate utaratibu tunavyowaelekeza ili watoto wetu wakuwe na akili nzuri. Mimi kwa kweli baisikeli hii naweza kuiendesha kufanya kazi ambayo nimetumwa na serikali kupitia shirika la AMREF. Nimeipewa, lakini nitaendesha mimi mwenyewe bila wasiwasi.
Nyang'hwale moja.
Pamoja daima.